Mlionipongeza, asanteni sana. Lakini jamani, watu wa Manundu, Mama Wasiwasi ameongea vizuri na vya kutosha. Sawa sawa, kweli maji yamekuja, lakini niweke sawa kidogo. Watangulizi wangu wote walifanya vizuri kwenye sehemu mbalimbali, akiwepo mama yetu Mama Chatanda, na kuna baadhi ya miradi ambayo ninajinasibu nayo, lakini ilianza wakati wake. Kwa hiyo angalau mimi nimeimalizia, lakini yeye na watu wengine walikuwa sehemu ya kuianzisha hiyo miradi. Kwa hiyo alifanya kwa sehemu yake na tukaachua kijiti, mimi kama mwanaye napita mle mle, na miradi mingine tunaitafuta sasa hivi maji ya kutosha. Sasa mama Wasiwasi, la kwanza Majengo, mwenyekiti wa halmashauri, hebu ongea neno na neno hili likapate kuwa kali kweli na kweli, halmashauri tukaifanyie kazi hospitali. Kama mtakumbuka, mnaangalia video zangu nikiwa naongea bungeni, niliwahi kulaani madudu yanayofanya kwenye hospitali zetu, na wahudumu wengi, madaktari wengi walinikasirikia, wakasema mbunge kwa jigani anatusema vibaya, na watu walitumwa kutoka TAMISEMI, kutoka Wizara ya Afya kuja kufuatilia hospitali zetu, lakini najua bado. Lakini mwenyekiti wetu wa halmashauri, hebu ongea neno ili wamama wetu wapate kupona.
Mheshimiwa mbunge wetu, nafikiri nitagusia maeneo mawili. Nianze na hili la kwanza la upande wa wahudumu, upande wa zahanati au kituo cha afya Majengo. Ni kweli niwapongeze sana wakazi wote ambao hapa kwa jinsi ambavyo mnaona, na si vile vile hili nalo tuendelea kulifanyia kazi, kwa tumeona upande wa Majengo na baadhi ya sehemu ya Magunga, hasa wahudumu wa afya wapo ambao si waadilifu katika utumishi wao. Hapakuwa ni watu na majina tunayo, nisiseme mengi sana. Tupo katika mpango, huenda akawa ni rafiki yako hapa, nisimtaje jina. Katika hili Mheshimiwa mbunge na sisi madiwani na viongozi wote tumelivalia njuga, mtaona mabadiliko ya hali ya juu hayo maeneo mawili, upande wa Majengo na upande wa Magunga. Mbali ya kuambia tunataka Korogwe iwe ya jinsi gani, huduma za jinsi gani, uwizi wa dawa, kauli mbaya na mengine mengi, yote hayo tunayo. Tupeni muda, naamini kabisa matokeo mtayaona kwa Magunga na Majengo. Vikao vingine mtasema ninyi mmeona nini ambacho kinaendelea. Niwaombe muendelee kutupa muda ili angalau tuendelee kuifagia majengo yetu na Magunga yetu. Upande wa michezo, nimeona mzee wangu mzee Siafu, nikasema labda alikuwa mwana michezo mzee zamani sana, eh? Amegusia jambo ambalo ni la msingi kabisa. Korogwe yetu kama Korogwe yetu haina uwanja wa michezo unaostahili. Kiwanja cha sokoni, kiwanja kile ni kidogo, hakipo katika level ya kiwanja cha michezo. Uwanja wa shule ya mazoezi hali kadhalika. Kama halmashauri tumetenga uwanja mkubwa kule maeneo ya ujenzi, uwanja ambao ninaposema ujenzi kata ile ya Old Korogwe, nitumie neno hilo kwa maana nikisema ujenzi kata ile ya Old Korogwe kuna eneo kama halmashauri tumetenga eneo la kiwanja ambacho kitakuwa kina mambo yote. Ninaposema kiwanja maana yake mpira wa miguu, netball, kukimbia na mambo mengine. Tumepokea mzee, tunafanyia kazi kama madiwani pamoja na mheshimiwa mbunge, tuanze angalau ujenzi wa kile kiwanja kwa ajili ya kuja kuona Korogwe ijayo ambayo inakuwa timu kubwa kubwa zinaweka kambi hapa Korogwe. Tunashukuru sana kwa ushauri wako mzee wetu.